Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakamtoa wakampeleka Vwawa na walimfungulia kesi namba 128 ya mwaka 2016, criminal case namba 128, ya kwamba aliandika maneno ya uongo kwenye mtandao. Ndio kesi aliyofunguliwa tarehe 14 Septemba mwaka 2016. Aliendelea na hiyo kesi tarehe 18 Aprili mwaka 2017, serikali walishindwa kuthibitisha uongo wa Mdude mahakamani na mahakama ikamwachia huru. Hiyo ilikuwa tarehe 18 Aprili mwaka 2017. Polisi hawakuridhika. Ilipofika tarehe 1 Novemba mwaka 2017, Mdude alikamatwa tena katika kituo cha polisi Vwawa na akawekwa ndani kwa siku mbili. Tarehe 3 Novemba mwaka 2017 Mdude alisafirishwa tena akaletwa Dar es Salaam na aliwekwa polisi Central Police Dar es Salaam kwa siku 21 bila kupewa dhamana wala ndugu zake kupewa taarifa kwamba Mdude yuko wapi. Hiyo ilikuwa tarehe 3 Novemba mwaka 2017. Kwa hiyo akawekwa polisi Dar es Salaam kwa siku 21. Ilipofika tarehe 23 Novemba, Mdude akasafirishwa tena akarejeshwa Vwawa, akafunguliwa kesi nyingine ya uchochezi katika mahakama ya wilaya ya Mbozi. Mdude aliendelea na hii kesi mpaka tarehe 24 Mei mwaka jana 2018, polisi na serikali wakashindwa kuthibitisha tena uchochezi wa Mdude. Hiyo ilikuwa kesi yake ya mwisho. Kwa hiyo nimeona tuwaeleze kwanza historia ya huyu Mdude ni nani. Lakini nini kilifuata baada ya Mdude kutoka kushinda hizo kesi? Januari mwaka huu aliandika notice ya kutaka kulishtaki jeshi la polisi na aliwashtaki watu 6. Aliandika notice Januari tarehe 24 ya kushtaki, kwa sababu sheria inataka kama unataka kushtaki serikali na mwanasheria mkuu wa serikali lazima utoe notice ya siku 90. Siku 90 zikaisha mwezi Machi. Kesi yake mwaka huu, kesi yake ikasajiliwa Mahakama Kuu Mbeya, na kesi hiyo amemshtaki askari namba F2820 D mkwaju CPL anaitwa Nisile Mwaitande. Huyu ndio aliyemtesa kuanzia kule Vwawa. Na askari wa pili aliyemshtaki ni namba F6960 DC Bashale. Pia amemshtaki askari mwingine anaitwa Juli Miami. Amemshtaki RPC wa Songwe. Watano katika hati ya mashtaka ni Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro, na wa sita ni mwanasheria mkuu wa serikali. Alifungua kesi na imesajiliwa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya mwezi Machi mwaka huu. Madai ya Mdude ni nini? Kwanza ni kushikiliwa kinyume cha sheria. Nimeeleza huo mtiririko alivyoshikiliwa na kuteswa na kuumizwa, na anataka fidia. Kwa hiyo ameiomba mahakama Iwaamuru hawa watu wamlipe fidia ya shilingi milioni 500 pamoja na shilingi 1,214,000 alizotumia za matibabu baada ya mateso yote ambayo alipata. Kwa hiyo kesi hiyo imeshapangwa na huenda ikatajwa wiki hii au wiki ijayo, kwa sababu ilishaingizwa mahakamani na ilishapangwa. Nitaomba waandishi muendelee kuifuatilia. Sasa kwa nini kama chama tunaamini kwamba dola, polisi au dola wanahusika na tukio hili la Mdude? Kabla ya kufika hapo, tumemsikia naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi leo ndani ya bunge, Mheshimiwa Hamad Masauni, alipokuwa anatoa maelezo baada ya hoja ya mbunge wa Iringa mjini Mheshimiwa Peter Msigwa akitaka bunge lijadili kuhusu kupotea kwa Mdude Nyagali. Tumemsikia Waziri Masauni akisema ati tayari jalada limeshafunguliwa, lakini wakati huo huo akatoa kauli kwamba hakuna aliyeenda polisi mpaka leo kwenda kutoa taarifa kuhusu hili tukio. Ni bahati mbaya Waziri Masauni kauli ya kwanza amesema jalada limeshafunguliwa polisi Vwawa. Kauli ya pili anasema hakuna aliyetoa taarifa ya hilo tukio. Polisi wamefunguaje jalada kama tukio halijaripotiwa polisi? Kwa hiyo unaweza ukaona Waziri Masauni alikuwa anasema uongo bungeni, na huo uongo wake amejidhihirisha mwenyewe. Sasa kauli ya kwanza anasema jalada limeshafunguliwa, kauli ya pili anasema hakuna aliyeenda kutoa taarifa. Sisi tunasema katibu wetu tunapozungumza hapa, Hamisi Kaliembe, yuko kituo cha polisi Vwawa ofisini kwa RCO kuhusu tukio hili mara ya nne. Kwa hiyo mpaka jana usiku saa 3 usiku jalada lilikuwa halijafunguliwa. Kama limefunguliwa, limefunguliwa sasa. Kwa nini tunaamini mashaka yanayotupelekea tulituhumu moja kwa moja jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola? Moja ni mtiririko wa matukio ya Mdude Nyagali na jeshi la polisi. Pili, kesi ambayo ameifungua Mdude Nyagali dhidi ya polisi na mwanasheria mkuu wa serikali. Tatu, eneo ambalo Mdude ametekwa, tumeeleza ni karibu na makao makuu ya polisi mkoa wa Songwe, kuna benki ya NMB mbele. Kwa hiyo purukushani ikitokea hapa, kama benki iko pale, kuna walinzi ambao ni askari polisi wana silaha. Nne, polisi kama kawaida yao, tumemsikia RPC jana akitoa taarifa kwamba alizungumza na chombo kimoja cha habari kwamba hajapata taarifa za tukio. Nimeeleza mbunge Pasco Haonga aliongea na RPC juzi Jumamosi. RPC naye ni mshtakiwa kwenye kesi ya Mdude aliyoifungua Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Kwa hiyo hatukushangaa RPC kusema haraka haraka hawahusiki. Alikuwa anajiondoa kwamba kwa sababu naye ni mshtakiwa alikuwa anajivua lawama. Tano, Mdude Nyagali amekuwa mkosoaji kwenye mtandao wa serikali ya awamu ya tano tangu ilipoingia madarakani. Amekuwa mtu maarufu sana kwenye Twitter, kwenye Facebook na kwenye Instagram. Kila jambo linapotokea anakuwa wa kwanza kuandika, kukosoa kwenye mtandao. Na kwa sababu imekuwa ni utamaduni, wakosoaji wa kwenye mtandao ama wanatishwa au wanapotea. Tarehe 24 Machi mwaka huu, kama ilivyotokea kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kabla hajapigwa risasi, mtu anaitwa Abusadik Banzi, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi wa Green Guard Arusha, alitoa ujumbe wa vitisho kwenye Facebook page yake dhidi ya Mdude. Na hata jana ameandika Mdude yuko mahali salama sasa, ananyea ndoo.
Jeshi la polisi likitaka kufanya uchunguzi kama halihusiki lianzie hapo. Lakini ndugu zangu, kama chama tunataka nini?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.